Addressed.
And to the north of the country, youths in Kalomwai village in Turkana South are accusing police guarding a mining site of harassment and excessive use of force. The youth claim they were assaulted, chased away and shot at by police officers when they went to the mining site seeking employment opportunities. They are also accusing the investor operating at the site of sidelining local residents, claiming that people from outside the area are being favored in terms of job opportunities. Kalomwai village opinion leader Jacob Idoket says the investors have violated agreements reached with the community.
Jana tuliamka asubuhi kama hali ya kawaida kutafuta kazi. Kufika huko tukapata kuna wasee walikuwa wanafanya kesi huko. After kumalizia nikasema, nika raise mkono kama kila mtu ya kawaida ya kuuliza swali. Nikajipata niwamesha nikamata polepole hivyo nikaingia huko, nikasema kwani niko na makosa gani? Kuingia huko ni viboko tu.
Tumeharasiwa, watupiga marisasi hapo, tumeingia msituni, tumejificha, tumetumia madrone na wanasema muende, tuache tuwapige, muende mwambie wale wakubwa wenu.
Alafu hiyo risasi ni ya nini?
Sisi walifu.
Hatujashika hata matawi ya maandamano, tumesimama tu.
Askari yenye ililetwa wanapiga watu hata wakati wanaenda kwa waiting bay ya kutafuta kazi, ni kuja kuchukua na kupiga, na vile anapiga, nasikia anapiga akisema, wapi wakubwa yenyu, wapi nini yenyu, kwendeni mripoti kwa wakubwa yenyu. Nyinyi ati nyinyi ndio watu mnasema nyinyi ni watu ya two term, wacha ni kuunde. Sasa hatujui askari gani yenye taxpayer yetu inalipa anapiga watu, watoto wanapigwa nini?
11 students are set to try.